Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, tukiwa katika kitabu talaq, baada ya kusoma milango inayofungamana na masala ya talaq, mwisho tukamalizia katika darsa zilizopita katika mlango wa ila. Leo mwenye kitabu anasema faslun adh-dhihar. Wadh-dhiharu an yaqula ar-rajulu li zawjatihi anti alayya ka dhahri ummi, فإذا قال لها ذلك ولم يتبعه بالطلاق صار عائدا ولزمته الكفارة، والكفارة عتق رقبة مؤمنة سليمة من العيوب المضرة بالعمل والكسب، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، كل مسكين مد، ولا يحل للمظاهر وطئها حتى يكفر. أسمى الظهار. والظهار أن يقول الرجل لزوجته أنت علي كظهر أمي. معنى يا ظهاري أو ظهار inakuwa أن يقول الرجل لزوجته, ni mwanamume amwambie mke wake anti alayya kadhahri ummi, kwamba wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu. Fa idha qala laha dhalika, akisha kumwambia hivyo, walam yutbi'uhu bitalaqi, na asifuatishe neno lake lile na talaka, swara aidan, huwa ni kama ambaye amerudi. Walazimatuhu alkafara, na itamlazimu yeye atoe kafara. Walkafaratu, na kafara yenyewe, itqu raqabatin mu'mina, ni kutoa mtumwa ambaye ni mu'min muislamu, salimatin min aluyubi almudirrati lil'amali walkasbi au bil'amali walkasbi, ni kutoa mtumwa ambaye kwamba ni mu'min aliyekuwa amesalimika kutokamana na aibu ama na nuksan, mtumwa ambaye hana kasoro yoyote. Almudirrati bil'amali walkasbi, kasoro ambayo kwamba itadhuru katika kufanya kazi kwake na katika kuleta uchumi. Naam, fa in lam yajid, asipopata mtumwa wa kumtoa kafara, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, basi kafara yake ni kufunga miezi miwili iliyofuatana. Fa in lam yastati', asipoweza kufunga miezi miwili mfululizo, fa it'amu 60 miskina, basi kafara yake itakuwa ni kuwalisha maskini 60. Kullu miskinin muddun, kila maskini mmoja amlishe kibaba kimoja. Wala yahillu lilmudhahiri, wala si halali kwa mwenye kutamka neno hilo au mwenye kufanya dhihari, watuha, kumwingilia mwanamke yule, hata yukafira, mpaka atoe nini? Atoe kafara. Mlango huu wa leo ni mlango muhimu, kama ambavyo milango yote ni muhimu, lakini umuhimu hutofautiana. Kwa hiyo mlango huu ni katika milango ambayo kwamba ni muhimu, na umuhimu wake inamaanisha kwamba ni hatari sana katika ndoa, haswa kwa wanaume. Anasema adh-dhiharu lughatan, dhihar katika lugha ya Kiarabu, maakhudhun min adh-dhahri, ni neno ambalo kwamba limechukuliwa kutokamana na dhahr, na dhahr ni mgongo. Naam, wa huwa mawdhi'u rukub, maana ya dhahr ni mahali pa kupanda mtu, dhahrul khayli, dhahrul himari wa hakadha. Kwa hiyo dhahar, mgongo, ni mahali pa mtu kupanda.
Wa shar'an, ama DHWIHAR katika sheria ya Kiislamu, tashbihu zauji ni kumfananisha mume zaujatahu, kumfananisha mke wake, ghaira albaini, ambaye kwamba hajaachika talaka za mwisho, yani hajakuwa ndoa yake na yule mwanamke zimekatika, biuntha muharramin, kumfananisha na mwanamke ambaye kwamba ni muharram au mahramin, mwanamke ambaye kwamba ni haramu kwake yeye kumwoa, lam takun halalahu, ambaye hakuwa ni halali yake hata siku moja katika maisha. Khulasa ni kwamba maana ya DHWIHAR ni mwanamume kumfananisha mke wake na mwanamke ambaye kwamba kwake yeye ni haramu kumuoa milele, yani mwanamke ambaye kwamba hata siku moja hajawahi kuwa ni halali yake huyu mwanamume tangu azaliwe. Hiyo ndio maana ya DHWIHAR. Wa bilmithali yattadhihu almaqal, kwa mifano hufahamika maneno. Ni mwanamume amwambie mke wake, wewe kwangu mimi ni kama mgongo wa mamangu. Kwa neno hili mwanamume amemfananisha mke wake na mamake, na tumeambiwa adhahru huwa mahallu rukub, mgongo ni mahali pa kupandwa. Je, mwanamume anafaa kumpanda mamake hata siku moja? Haifai. Hakuna siku moja ambayo itatokea ama masala yakakorogwa hapa na pale, lakini ikiwa hivi ikiwa hivi, ikaja siku akahalalishiwa mwanamume kumpanda mamake? Hakuna. Kwa hiyo ukija ukimwambia mke wako kwamba wewe kwangu ni kama mgongo wa mamangu, huyo mke wako ushamfanyia DHWIHAR. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana ya nini ya DHWIHAR, kwa sababu umemfananisha mke wako na mwanamke ambaye kwamba si halali kwako wewe, hajawahi kuwa halali hata siku moja katika maisha yake, wala hakuna siku moja katika maisha yako atakuwa ni halali kwako. Ama vile vile kuja umwambie mke wako, mimi naona kifua chako kama kifua cha ukhti yangu, wewe kwangu mimi ni kama kifua cha ukhti yangu. Hapo vile hapo pia ni hivyo hivyo. Ushawahi kuona siku moja mwanamume ikawa kwake yeye kifua cha ukhti yake ni halali yake? Hakuna. Kwa hiyo ukhti yako pia ni haramu kwako wewe tangu uzaliwe na mpaka utakufa. Hakuna masala yote ambayo kwamba italeta siku moja kwamba kwa masala hii ni kwa dharura itakuwa mtu afaa kumwoa ukhti yake. Ama umwambie shangazi yako, ama umwambie mke wako, mimi naona wewe au wewe kwangu mimi ni kama paja la shangazi yangu. Au umwambie mke wako, wewe kwangu mimi ni kama tumbo la khale yangu, mamdogo wangu au mamkubwa wangu. Kwa hiyo hao wote ni wanawake ambao kwamba ni haramu kwako wewe tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wakati wote mwanamume anapomfananisha mke wake na mwanamke yoyote ambaye kwamba ni haramu kwake yeye ala ta'bid, uharamu wa milele, basi mwanamume huyo anaitwa kwamba yeye amefanya DHWIHAR. Tayib, tumesema ala ta'bid, mwanamke ambaye kwamba ni haramu kwako wewe milele. Je, kuna wanawake ambao kwamba si haramu kwako wewe ama ni haramu kwako wewe lakini si milele? Wako wanawake ambao kwamba ni haramu kwako wewe lakini si milele? Wasema naam, wapo. Hawa wanawake ambao kwamba ni haramu kwako wewe daima milele, ambao hawatobadilika hata siku moja kuwa ni halali kwako, ni wale wanawake ambao kwamba tumewazungumza mara nyingi hapa katika durusi za fiqhi za babul ibadat, wanawake 18, wanawake 7 kwa nasaba, na wanawake 7 kwa kunyonya, na wanawake 4 kwa ukwe na ushemeji. Tumezungumza mara nyingi wanawake ambao kwamba ni haramu kwako wewe kuwaoa ni wanawake 18. Wanawake hao ni haramu kwako wewe kuwaoa ala ta'bid, milele kabisa, hakuna siku itafanya nini, itabadilika. Hao ni wale 7 ambao kwamba wametajwa katika Qur'ani, Wanawake kwa nasaba, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Hao ni wanawake saba. Mama zenu na watoto wenu, wasichana wenu na maukhti zenu, wa ammatukum na mashangazi zenu, wa khalatukum na makhale zenu, wa banatul akh na watoto wa ndugu zenu ambaye anakuita ammi, wa banatul ukhti na watoto wa maukhti zenu ambaye anakuita mjomba. Hao wanawake saba haitofika siku moja iwe kwako ni halali kuwaoa. Kwa hiyo wanawake hawa saba wanakuja katika vipi? Katika kunyonya. Ukinyonya mahali basi hisabu hapo mahali uliponyonya wewe ni kama uliozaliwa. Kwa hiyo kusema ummahatukum ni yule mama alo kunyonyesha. Tamam? Akhawatukum ni ndugu yako kwa kunyonya. Wa khalatukum ni makhale zenu, ni ndugu yake mamako kwa kunyonya. Mama ulionyonya kwake ndugu yake wewe ni khale yako, hufai kumwoa. Shangazi yako ni baba ambaye kwamba umenyonya maziwa yake, dadake baba ni shangazi yako kwa kunyonya, wa hakadha. Kwa hiyo 7 na 7 ni 14. Hao hufai kuwaoa milele. Kisha wanawake wanne ambao kwamba huja kwa ajili ya ndoa, zaujatul ab wa zaujatul ibni wa ummu zauja wa bintu zauja, mke wa babako huyo hufai kumwoa. Wa zaujatul ibni, mke wa mtoto wako hufai kumwoa. Wa bintu zauja, na msichana wa mke wako. Wa ummu zauja, na mama ya mke wako. Msichana wa mke wako ni vipi? Mke wako si umemuoa wewe, si mpaka umuoe ndio azae awe pate msichana? Tutasema kawaida ni hivyo, lakini kuna wakati uenda kuoa mama ambaye kwamba ashaolewa, ukaenda nyumbani ukakuta nini? Ukakuta kirembo kiko hapo, si ndio? Kwa hiyo huyo msichana ambaye umemkuta hapo, ukisha kupiga nikaha na mama yake, ukisha kumwingilia msichana ushaharamishiwa. Tahrumu bintu zawja ba'da ad-dukhuli ala al-ummi, wa tahrumu ummu zawja ba'da al-aqdi ala al-binti. Mama ya msichana ukifunga nikaha na mama, binti bado hajakuwa ni haramu kwako wewe, wacha ajifiche ndani bado. Mwanangu, basi huyu baba ni babako, ashanifunga ndoa mimi, mbona bado njifiche wewe? Toka umsalimie babako. Msichana mashallah ni msomi na ni dhakia, ana akili mzuri, anambia mama, naam, huyu ni babangu kweli, ashakuoa, lakini hujajificha na yeye bado mpaka sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu binti haharamishwi kwa kufungwa mama nikah mpaka mama afanye nini? Aingiliwe. Lakini bilaks, kinyume, binti ukimfunga nikah mama ashakuwa ni haramu. Hata ukimwacha pale pale mama ashafanya nini? Ashaharamika. Sababu yake ni kwamba wanazuoni wanasema ukimuoa binti, mama umefanyiwa haraka kuharamishiwa, kwa sababu mama atahitajia kusaidia katika shaghla za ndoa ya mtoto wake. Kwa hiyo umepewa nafasi mapema kwa mama. Kwa hiyo msichana ukimfunga nikah, mamake ashakuwa haramu kwako. Pale pale wafaa kuingiliana naye sasa, kuzungumza naye, kukaa naye, tufanye nini, tumalize vipi shughuli ya harusi. Huyo ni mama. Ukishafunga nikaha na msichana, mama ataharamishwa hapo kwa hapo, apate kusaidia katika shughuli za harusi. Lakini unkwenda kumuoa mama, kisichana kinkuja, sasa baba tufanye nini? Kaa kando kwanza. Baba wewe si babangu sasa? Ambia ndio mimi babako, lakini haujakamilika ubaba. Subiri kwanza, kuna kazi muhimu mpaka ifanyike ndio nini ubaba ukamilike. Nitakusaidia. Tutasema hakuna kusaidia. Mamako atakavyofanya wewe hutoweza kufanya. Kwa hiyo wacha mama mwenyewe atafanya nini, atasaidia katika shughuli za ndoa yake. Kwa hiyo msichana ahitajia mama amsaidie, lakini mama hahitaji msichana kufanya nini? Kumsaidia. Ndio ikawa ukimfunga mama ndoa kabla ya kumwingilia msichana hajakuwa haramu, lakini ukimfunga msichana ndoa moja kwa moja, ndoa nikaha ikishaswihi, mama ushaharamishiwa apate kushikana na wewe sasa mumalize shughuli za nini, za marasimu zawaji hakadha. Kwa hiyo hao ni wanawake wanne baada ya wale 7 na 7 ambao ni 14. Bintu zauja, msichana wa mke wako, wa ummu zauja, na mama wa Mke wako, wa zaujatul ab, mke wa babako, wa zaujatul ibni, na mke wa mtoto wako. Hao ndio wanawake 14 ambao kwamba ni haramu kwako wewe kuwaoa ala taabidi, milele. Hakuna siku hao watabadilika, siku moja iwe ni halali. Kwa hiyo ukimfananisha mke wako na wanawake hao, yoyote katika hao, basi umefanya nini? DHWIHAR. Umwambie mke wako, wewe kwangu mimi ni kama tumbo la mtoto wa kakangu, mtoto ambaye kwamba yuakuita ammi, tayari ushafanya DHWIHAR. Taib, hao ni wale wanawake ambao kwamba ni haramu milele. Je, kuna wanawake ambao kwamba ni haramu kwako wewe kuwaoa lakini si milele? Wasema naam, wako wanawake ambao kwamba ni haramu kuwaoa, lakini kuna wakati unaweza kuondoka nini uharamu wake. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya kuwataja wale wanawake wanasaba, kisha akasema wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a, kisha akawataja wale ambao kwamba ni waradhaa, hawa amewataja wawili, kisha akawataja wale ambao kwamba ni haramu kwa ndoa, wa ummahatu nisaikum, huyu ni mama wa mke wako, wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. Na rabaib ni hao wasichana ambao kwamba mtawakuta majumbani, unakwenda kumuoa mama, lakini ukienda mama ana nani? Ana msichana. Wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, kwa wale mama ambao kwamba mmewafanya nini? Mmewaingilia. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, Mwenyezi Mungu anasema ikiwa hamkuwaingilia wa mama basi hakuna ubaya. Unaweza kuangalia ukiona mama mashallah mama mrembo, ghafla kisichana kimetokeza nje. Baba baba, mwambie hakuna baba, lakini ghafla umepagawa. Mbona kamrembo kinang'ara zaidi kuliko mama? Anambia mama, mimi nimeghairi, naona afadhali mimi nikuache, mimi namtaka huyu mtoto wako, kwa sababu mtoto haujaharamishiwa. Tuko pamoja? Maadamu umefunga nikaha na mama, msichana amejileta, ukija ukishtukia ulikuwa umebeba jua, ghafla umeona mwezi umechomoza, ukasema jua utasubiri kidogo, mimi nitachukua nini? Nitachukua mwezi. Inafaa kisheria, hakuna ubaya maadamu mama hujamgusa. Ukisha kumgusa mama, mtoto ushaharamishiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, kwa wale wake zenu ambao kwamba mmewaingilia wale wasichana wao mshafanya nini? Mshaharamishiwa. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, ikiwa hamjawaingilia basi hakuna ubaya. Ndio tunasema unaweza ukamwacha mama ukamuoa msichana. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, na wake wa watoto wenu ambao kwamba mmewazaa. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum. Akimaliza masala ya ndoa, Mwenyezi Mungu anasema wa an tajma'u baina al-ukhtaini, na kuwakusanya ndugu wawili wa kike. Hii ni haramu, lakini si haramu ya milele. Ndio tunaeleza kwamba hao 18 hao ni haramu milele. Wale ambao kwamba si haramu milele, Mwenyezi Mungu anasema wa antajma'u baina al-ukhtaini, na kuwachanganya wanawake ndugu wawili, hiyo ni haramu. Umekwenda nyumbani kwa mzee, ukaenda ukataka posa msichana fulani ambayo kwamba umeonana naye wapi? Facebook au TikTok, kama hali ilivyo ya kusikitisha leo, watu huwa kwa Facebook na kwa TikTok. Haya, sasa umepangana, umekwenda nyumbani kwa kina msichana wa TikTok. Ukiingia pale nyumbani, umefanya shughuli zako, ushafungishwa ndoa na huyu ambaye kwamba umemtoa TikTok, ushafungishwa ni mke wako, umeishi naye siku mbili siku tatu. Siku ya nne wasikia kuna ndugu zetu watakuja kutoka nje, walikuwa waishi nje lakini walikuwa waja harusini, wamechelewa kuja. Siku ya tatu wageni wamekuja. Wageni wakiingia waona nyumba ya ng'ara, kuna miezi mingi imeingia. Nani ule msichana akwambia huyu ni dadangu? Asema basi mimi hapa shateleza. Kuna mimi namtaka yule. Waambiwa ala mahlak, pole pole, punguza spidi mzee. Haraka haraka haina baraka. Wewe utachukuana na yule yule wa wapi? Wa TikTok na Facebook. Huyu mwenyewe atoka masomoni, mutadayina, Amechukua dini. Ungemtaka huyu ungekwenda majumbani, nenda majumbani ukafufue fukue, fukua fukua, utapata durar na lulu na marjani zimejificha ndani ya majumba. Lakini ikiwa wewe ni mtu wa papara papara, wewe ni mtu wa TikTok, basi utaokota mbata. Tuko pamoja? Usichukue msichana ambaye yuko TikTok ukamuoa, huyo siye ambaye wamtaka umuoe. Usichukue msichana Facebook ukamuoa, huyo siye msichana unaotakaniwa umuoe. Msichana unayetakaniwa umuoe ni yule msichana ambaye kwamba utaonana naye kwa siku ya kwanza ya ndoa yako. Haya ni mageni na ni mazito sana kwa wavulana wa leo. Wewe shekhe umezidi, wazungumza mazungumzo gani wewe? Acha ufala wewe shekhe, wengine wakwambia wazi wazi. Wewe shekhe wa zamani, shekhe sahaba wewe, masala sasa ni teknolojia na digital. Wacha kutuletea usahaba wako, lakini huu usahaba ndio dini. Wewe enda kuoana na msichana wa TikTok ndio wasikia mimi nimeishi mwezi mmoja tu, nyumba yangu ina shida, mke wangu hanisikizi, mke wangu hanitaki tena. Naam, na asikutake tena, kwa sababu hufai kutakaniwa wewe. Wewe kama wafaa kutakaniwa, usingeenda kuchagua msichana TikTok, wala usingeenda kuchagua msichana Facebook. Wacha matiktoka watuone wabaya, lakini usiende kuposa msichana ambaye yuko TikTok, ulimwengu mzima wanamjua. Wewe ni mwanamume una ghera kiasi gani, ambaye mke wako ulimwengu mzima wanamjua? Wewe ni mwanamume una ghera kiasi gani? Wewe kama ni mwanamume ambaye kwamba una ghera sawa sawa, wataka mke wako mtu amuone mara moja? Kisha wewe wachagua mwanamke ambaye kwamba amejianika, dunia nzima wanamjua wao. Kisha wewe oh, fakhre, mimi nimeoa mke mzuri, nani ako na mke kama wangu? Ni kweli hakuna mtu ambaye kwamba ana mke kama wako, kwa sababu mke wako ndiye duni kuliko wanawake wote. Kwa hiyo huu ndio ukweli wa mambo, hata kama wanaosikiliza watachukia, lakini hii ndio ukweli wa mambo. Kwa hiyo turudi katika masala. Huyu bwana ameoa msichana wa TikTok, akifika nyumbani ameona mwezi mwingine wa ng'ara, asema bwana, mimi sasa bibi yangu mimi naona kama utanisamehe, mimi nataka kuongeza mke wa pili. Ehe, wataka kuongeza mke wa pili? Sawa mume wangu, mimi sijakataa, ongeza mke wa pili. Mimi naona huyu dadako mdogo ni mzuri, nimempenda, mimi nataka nimuongeze au ngapi? Au wawili. Ambao la, Mwenyezi Mungu ameharamisha kuchanganya kati ya wasichana wawili ndugu, wa antajma'u baina al-ukhtaini, hufai kuchanganya wasichana wawili ndugu, baba na mama, au hata mama peke yake au hata baba peke yake, hufai kuwachanganya pamoja. Haya, sasa itakuwaje? Utaambiwa kwamba mpaka itokezee kadara umwache huyu, ndio utakuja kufanya nini? Kumuoa na huyu. Ukimwacha huyu wa kwanza, hufai moja kwa moja kwenda kumuoa yule, mpaka kwanza umalize nini? Eda yake. Huyo msichana amalize eda, ndio wewe wafaa kufanya nini? Kumuoa yule mwingine, kwa sababu mwanamke katika siku za eda na haswa katika eda rajia huwa bado yeye na ule mwanamume ni kama kwamba wako katika ahkam zaujia. Hiyo ni moja. Kitu cha pili tulitaja katika masala ya nyuma na katika durusu za nyuma, kuna wakati ambao mwanamume hukaeda. Ushasikia mwanamume pia hukaeda? Naam, kuna wakati ambao mwanamume pia hukaeda. Katika sura ambazo kwamba mwanamume hukaeda ni hii hapa. Wewe umemuoa msichana kisha wataka kumwacha umuoe dadake, sheria haina ubaya, ni sawa, wafaa kumuoa msichana ukimwacha ukamuoa na dadake, la haraja fi sharia.